قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Sema, je, tumuombe asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye hatufai wala hatudhuru, na turejee nyuma baada ya Mwenyezi Mungu kushatuhidi, tuwe kama ambao mashaitani wamempumbaza katika ardhi, amebabaika, anao marafiki wanaomuita ende kwenye uongofu, wakimwambia njoo kwetu. Sema, hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu ndio uongofu, nasi tumeamrishwa tusilimu kwa Mola mlezi wa viumbe vyote.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Na mshike sala, na mcheni yeye, na kwake yeye ndiko mtakokusanywa.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Naye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa haki, na anaposema kuwa, basi huwa. Kauli yake ni haki, na ufalme wote ni wake siku litakapopulizwa baragumu. Mjuzi wa yaliyofichikana na yanayoonekana. Naye ndiye mwenye hikma na mwenye habari.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Na pale Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, unayafanya masanamu kuwa ni miungu? Hakika mimi nakuona wewe na watu wako mmo katika upotofu ulio wazi.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Na kadhalika tulimuonyesha Ibrahimu ufalme wa mbingu na ardhi, na ili awe miongoni mwa wenye yakini.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Na ulipomuingilia usiku akiona nyota akasema, huyu ni Mola mlezi wangu. Ilipotua akasema, siwapendi wanaotua.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Alipouona mwezi unachomoza alisema, huyu ndiye Mola mlezi wangu. Ulipotua akasema, kama Mola mlezi wangu hakuniongoa, nitakuwa katika kaumu waliopotea.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Na alipoliona jua linachomoza akasema, huyu ndiye Mola mlezi wangu, huyu mkubwa kuliko wote. Lilipotua alisema, enyi watu wangu, mimi simo katika hayo mnayofanyia ushirikina.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Hakika mimi nimemuelekeza uso wangu sawa sawa kwa aliyeziumba mbingu na ardhi, wala mimi si miongoni mwa washirikina.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Na watu wake wakamhoji, akasema, je, mnanihoji juu ya Mwenyezi Mungu na hali yeye ameniongoa? Wala siogopi hao mnaowashirikisha naye, ila Mola wangu mlezi akipenda kitu, Mola wangu mlezi amekusanya elimu ya kila kitu. Basi je, hamkumbuki?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Na vipi ni vihofu hivyo mnavyovishirikisha, hali nyinyi hamhofu kuwa nyinyi mmemshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu ambacho hakukiteremshia uthibitisho? Basi kundi gani katika mawili haya lina haki zaidi kupata amani kama nyinyi mnajua?
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Wale ambao wameamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma, hao ndio watakaopata amani na wao ndio walioongoka.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Waambie hawa makafiri kwa kuwasibabi. Je, inasihi kuwa tumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, asiyeweza kutuletea nafuu wala dhara? Na turejee kwenye shirki baada ya kuwa Mwenyezi Mungu kashatupa taufiki ya kufikia imani. Na tuwe kama aliyezugwa na mashetani na wakampoteza katika ardhi, akawa yuko katika pweleo lisiloweza kumuongoa kufuata njia iliyonyoka, na hali anao marafiki walioongoka nao wanajaribu kumuokoa atoke kwenye upotofu, huku wakisema, rejea kwenye njia yetu iliyo sawa, naye akawa hawaitikii. Sema ewe nabii, hakika Uislamu ndiyo uongofu na ndiyo uongozi, na vinginevyo ni upotofu tu. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufuate Uislamu, naye ndiye muumba wa viumbe vyote, na ndiye mwenye kuviruzuku na mwenye kupanga mambo yao. Waachilieni mbali hao washirikina baada ya kuwa mmewaita kwenye uongofu, na nendeni kwenye ibada ya Mola wenu mlezi. Na timizeni sala kwa njia ya unyenyekevu uliokamilika kabisa, na mhofuni Mwenyezi Mungu, na timizeni amri zake, kwani kwake yeye ndiyo mtakusanywa nyote nyinyi. Na ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi, na akasimamia uumbaji wake kwa haki na hikma. Na wakati wowote Mwenyezi Mungu akitaka kiwe kitu kinakuwa papo hapo. Vitu huwa kwa neno kuwa, na kile neno lake ni la kweli na la haki. Na yeye peke yake ndiye mwenye uweza wa kutenda usio na ukomo siku ya kiyama, siku litapopulizwa baragumu la kutangazwa ufufuo.
Naye Subhanahu ndiye mwenye kutulia juu ya ujuzi wake wa mambo yaliyofichikana na yanayoonekana. Na ndiye anaendesha mambo yake yote kwa hikma, na ndiye mwenye kukusanya katika ujuzi wake mambo yaliyofichikana na mambo yaliyodhihiri. Na ewe nabii, kumbuka yaliyokuwa pale Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, naye ameudhika naye kwa kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Haikufalii wewe kuyafanya masanamu kuwa ni miungu. Hakika mimi na kuona wewe na kaumu yako walionawe katika ibada hii ni dhahiri kuwa mko mbali na njia ya haki. Kama alivyoona Ibrahim kwa taufiki yetu upotovu wa watu wake katika kuyafanya masanamu ndiyo miungu, kadhalika tumemwonyesha ufalme wetu mkubwa wa mbinguni na duniani na viliomo humo, ili aweze kusimamisha hoja kwa watu wake na ili azidi kuamini. Ibrahim alimuomba Mola wake mlezi, naye Mwenyezi Mungu akamhidi. Usiku ulipokuja, ukauziba mchana kwa kiza chake, akaona nyota inameremeta. Akasema, huyu ndiye Mola wangu mlezi. Ilipopotea akasema kwa kuukataa ungu wa nyota, sikubali kuabudu miungu inayoondoka na kugeuka. Alipouona mwezi umechomoza baada ya hayo, akasema akijiambia mwenyewe, huyu ndiye Mola wangu mlezi. Ulipoondoka mwezi na kukadhihiri kuvunjika ungu wake, akasema ili kuzielekeza nafsi zao ziombe hidaya, ninaapa kama Mola mlezi wangu hakunihidi kwenye haki, basi hapana shaka nitakuwa katika watu wanaobabaika, wasiojua mojapo la kulishika. Tena baada ya hayo akaliona jua linachomoza, akasema, huyu ndiye Mola mlezi wangu, kwani huyu ni mkubwa kuliko nyota zinavyoonekana. Lilipokuchwa likapotea akasema, enyi watu wangu, mimi simo katika kumshirikisha kwenu Mwenyezi Mungu na masanamu kwa kuyaabudu. Alipokushaona udhaifu wa viumbe, alimuelekea aliyeviumba akisema, mimi nimeelekeza makusudio yangu kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee, ambaye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi. Nimejitenga na kila njia isipokuwa njia yake yeye tu. Wala mimi baada ya nilivyokushaona dalili za tauhidi, yani umoja wa Allah, si katika wanaoridhia kuwa miongoni mwa washirikina kama wao. Na juu ya hivyo watu wake walijadiliana naye katika umoja wa Mwenyezi Mungu na wakamtisha kuwa atapata ghadhabu ya miungu yao. Basi yeye akawaambia, haikufalini nyinyi kuzozana nami katika umoja wa Mwenyezi Mungu. Naye amekwisha nihidi kufikia haki. Wala siogopi ghadhabu ya miungu yenu mnayoifanya ni washirika wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mola wangu mlezi akipenda madhara yatatokea, kwa kuwa yeye pekee ndiye muweza. Naye Mola wangu mlezi amekusanya elimu ya vitu vyote, na hao miungu yenu haina chochote inachojua. Je, mmeghafilika na yote hayo na hamtambui kuwa mjinga aliyeemewa hastahiki kuabudiwa? Na katika ajabu ni kuwa mimi niiogope hiyo miungu yenu ya uongo, na nyinyi hamna hofu kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu iliyosimama ushahidi wa umoja wake. Nyinyi mnashiriki kuabudu vitu ambavyo havina ushahidi kuwa vinastahiki kuabudiwa. Basi katika hali hii kikundi gani baina ya sisi chenye haki ya utulivu na amani, ikiwa kweli nyinyi mnaijua haki na mnaitambua? Wanaomwamini Allah, yani Mwenyezi Mungu, na wasichanganyishe imani yao hii na ibada ya yeyote asiyokuwa yeye, hao tu ndio wenye haki ya kupata utulivu, na ni wao tu ndio walioongoka kuishika njia ya haki na kheri.